Shalom, shalom. Karibu rafiki yangu, tujifunze pamoja habari njema ambayo Mungu kupitia Roho wa Mungu amenituma niseme na wewe. Naitwa The Seer Christian Komba. Siku ya leo nataka niseme na wewe, kwa nini haubarikiwi wakati unamwamini Mungu wako? Nisikilize, umejaribu kufanya biashara sana, umejaribu kuwa mbunifu kwenye biashara yako, lakini bado biashara yako haiongezeki. Umejaribu kumpenda mume wako, umejaribu kumheshimu mume wako, umejaribu kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, lakini bado umeachika. Umejaribu kumfundisha mwanao jinsi ya kuomba, asilale bila kuomba, asiende shule bila kuomba, lakini bado anafeli. Kuna baraka unayoitamani kwenye maisha yako, uione na uweze kumtukuza Mungu kwa baraka hiyo, lakini haujawahi kukutana nayo. Umefikia hatua ukikaa mwenyewe unajiuliza, kwa nini sibarikiwi wakati mimi nimemwamini Mungu? Tena unaumia moyo unapoona watu majirani zako ambao hawajaokoka kama wewe, hawatoi sadaka kama wewe, hawahudhurii ibada kama wewe, lakini maduka yao yanaongezeka, watoto zao wanafaulu, ndoa zao zina amani, mume wake anamfanyia shopping, anamtoa outing, wanaenda wote kanisani au kwa waganga. Bila shaka moyo wako unauma. Roho wa Mungu amenituma nikuletee jibu kabla roho yako haijafa ukaamua kuingia upande wa pili. Jibu linatoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 2 na wa 3, ukibarikiwa soma hadi wa 4. Ila mimi leo nitasoma na wewe Kumbukumbu ya Torati 28 ule mstari wa 2. Biblia yangu inaniambia hivi: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu unayenisikiliza, haijalishi duka lako umeliweka wapi, umeliweka katikati ya mtaa au umeliweka pembezoni mwa mtaa. Haijalishi ndoa yako mlifunga vipi, mlifunga kwa sherehe au mlifunga tu ndoa mkarudi nyumbani. Haijalishi mtoto wako amesoma shule ipi, Kayumba Schools au International Schools. Baraka za Mungu ni haki yako ya msingi. Kwa nini hizo baraka haziji kwako? Kumbukumbu ya Torati imetuambia wazi kabisa kwamba baraka zitakujia pindi usikiapo sauti ya Mungu. Pindi usikiapo sauti ya Mungu. Hapa ndipo wengi tunaolalamika hatuzioni baraka, sio waaminifu kwenye engo hii. Ulimshirikisha Mungu kwanza, na baada ya kumshirikisha ulisikia sauti yake inakuelekeza ufanye nini na wapi? Kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa, ulimshirikisha Mungu kwanza. Mungu akakwambia namna ya huyo mwenza wako na jinsi ya kuishi naye. Kabla hujamlea mtoto wako kwenye hiyo namna au huo mfumo ulioamua kumlea, uliisikia sauti ya Mungu? Asilimia kubwa sisi haswa tuliookoka hatupendi kutega masikio yetu na kumsikia Mungu anasema nini juu ya jambo ambalo tunatamani kulifanya. Ngoja nikwambie, ukisoma Biblia yako zamani, watu walikuwa hawafanyi vitu kwa akili zao. Hata wale ambao walikuwa hawana mahusiano mazuri na Mungu, ninamaanisha wale ambao walikuwa hawawezi kumsikia Mungu direct, Mungu anasema nini, mara zote walikuwa wanaenda kwa watu wanaitwa waonaji na kuwauliza Mungu anasema nini juu ya maisha yao kupitia huyo mwonaji. Na pindi mwonaji akisema, ndipo wanapata direction namna ya kuenenda. Wewe unayenisikiliza ambaye unasema hauzioni baraka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa watoto, je, unachokifanya ulitega sikio ukasikia Mungu anasema nini, ndipo ukaanza kuchukua hatua, au ulifanya kwa akili zako? So no matter where unaweka biashara yako, Haijalishi biashara yako unaiweka wapi, haijalishi ndoa yako mlianza vipi, haijalishi mtoto wako anasoma shule gani. Kinachojarisha ni je, unamsikia Mungu akisema kwenye hilo jambo unalolifanya? Hicho ndo kitu pekee ambacho unapaswa ukizingatie kabla hujaanza kulalamika. Ngoja nikwambie, kilichoanza na Mungu kitatunzwa na Mungu na kitamalizwa na Mungu. Kilichoanzwa kwa akili yako kitaendeshwa na akili yako na kitafishwa akili yako. Kilichoanzishwa na uchawi kitaendelea na uchawi na kitamalizika kwa aibu ya uchawi. So ni wewe kuamua jambo lako, ndoa yako, unaanza na nani na unaanza kupitia mwongozo upi, na sikio lako limesikia habari gani juu ya jambo ambalo unalifanya. Remind you, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia. So unaposikia yale maneno yanajenga imani yako. Kwa Mungu anapokusemesha kuhusu biashara yako, ukipokea lile neno ambalo Mungu amesema na wewe, ukaliendeleza lile neno, kufanikiwa si jambo la hiari, kufanikiwa ni jambo la lazima, kwa sababu aliyesema na wewe atatembea na wewe, ataenenda na wewe na atamaliza na wewe. Remind you, Mungu aishi njiani. Anapoanzisha kazi uimaliza. Uimaliza. Mungu aishi njiani. Ukiona biashara yako imeishia njiani, basi tambua uliyeanza naye sio Mungu wa mbinguni, au ulianza kwa mwongozo wa sauti unayoisikia ndani na si sauti ya Baba Mungu wa mbinguni. Biblia inasema hivi, habari mbaya huharibu tabia njema. Tabia ni nini? Ni ile mwenendo wako. Kwa hiyo kama umeanza biashara kwa akili zako, na kadri masikio yako yanasikia habari mbaya, hiyo biashara haiwezi kuendelea, hiyo huduma haiwezi kuendelea, hiyo kazi haiwezi kuendelea. Mwana wa Mungu, naomba nisikilize, naomba nisikilize. Kubarikiwa kwa mtoto wa Mungu, kubarikiwa kwa mtu anayemwamini Mungu sio jambo la hiari, wala halikuhitaji ufunge, upige magoti, uombe. Linakuhitaji uwe na mahusiano mazuri na yeye. Kondoo huijua sauti ya mchungaji wao. Nini maana yake? Pindi mchungaji akimwambia kondoo ingia bandani, kondoo hata kama ana njaa ataacha majani, ataingia ndani kwa sababu mchungaji wake amesema. Mchungaji akimwambia kondoo toka bandani, atatoka hata kama kuna giza. Kwa sababu gani? Mchungaji wake amesema. Wewe unachokifanya ni sauti ya nani inaongea juu ya jambo unalolifanya? Ni sauti ya nani inaongea juu ya ndoa yako? Ni sauti ya nani inaongea juu ya biashara yako? Naomba nikwambie, if you want to see breakthrough, if you want to see changes, if you want to see God anafanya kitu kipya kwako, embu futa kila habari uliyoisikia kwenye masikio yako, then rudi magotini, muulize Mungu anasema nini juu ya biashara yako. Muulize Mungu anasema nini juu ya ndoa yako. Muulize Mungu anasema nini juu ya afya yako. Inawezekana ukaniambia, prophet, mbona natoa sadaka? Mbona natoa fungu la 10? Mbona na attend service zote kanisani? Remind you, attending service kanisani haziwezi leta mabadiliko yoyote. Unaweza uka attend service kanisani kimazoea. Unaweza ukatoa sadaka kwa sababu unazo nyingi. Unaweza ukatoa fungu la 10 kilema. Lakini kama utaboresha mahusiano yako na Mungu na ukaisikia sauti yake na ukafata maagizo yake, utabarikiwa kokote. Hata ukiweka biashara yako katikati ya pori, watu watatoka huko wataifata. Anayeleta watu sio akili yako, anayeleta watu ni Yesu Kristo, ni Roho wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Sasa naomba niombe na wewe. Inawezekana umefungua biashara yako kwa akili zako.
Inawezekana umefungua biashara kwa sababu unayo hela na umeona usikae nyumbani peke yako. Leo nataka niseme na wewe, ili sasa uanze kumsikia Mungu anaongea nini juu ya jambo unalolifanya, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Kuna vitu lazima unisikilize sasa. Acha ujuaji. Ninajua umesoma, sawa, naelewa. Acha ujuaji. Ninajua umeokoka miaka mingi, inawezekana hata mimi sijazaliwa, sawa. Acha ujuaji. Najua baba yako akiloa akipuliza tu watu wanafunguliwa, sawa. Ila kwa kuwa Roho wa Mungu amekuruhusu unisikie leo, liko jambo ambalo anakusudi abadilishe maisha yako leo kabisa. Jambo la kwanza la kufanya, tengeneza na Mungu wako. Tengeneza na Mungu wako. How? Kwa kutubu, kumwambia Mungu I'm sorry. Mwambie Mungu na repent. Wakati uliwaambia wanafunzi wasitoke mpaka Roho wa Mungu atakapowashukia, ili Roho wa Mungu awadirect, watembee kwa sauti ya Roho wa Mungu. Lakini mimi nilitembea kwa akili zangu. Tazama biashara zangu zinakufa, ndoa yangu inakufa, mume wangu hakuwa mzinzi. Holy Spirit, from today lead my steps. Mwambie, omba toba. Ukishaomba toba, hakikisha haulali kitandani bila kuongea na Mungu juu ya jambo unalolifanya. Yaani narudia tena, hakikisha number 2, number 1, repent, tubu. Number 2, hakikisha haulali bila kuongea na Mungu juu ya jambo unalolifanya. Hakikisha haulali bila kumwambia Mungu, talk with me about my business, talk with me kuhusu ndoa yangu, talk with me kuhusu watoto wangu. Usilale bila kumsikia Mungu anasema nini. Na baada ya kuomba, jipe dakika 5 mpaka dakika 30, nyamaza kimya, msifu Mungu, muabudu, ili Mungu aseme na wewe. Bila shaka umenielewa na uko tayari kuchukua hatua. Jambo la kufanya, jambo la kwanza, hapo ulipo, funika macho yako. Funika macho yako kwa uaminifu. Nifuatishe maneno haya machache sana ambayo enda kufungua huo mlango ambao shetani ameweza kuuzuia. Fuatisha maneno haya sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nimeenenda kwa akili zangu, nimefanya kwa akili zangu, nimetenda kwa akili zangu, nimejihisi niko sawa Bwana. Nimesahau ya kwamba sipaswi kuenenda pasipo msaada wa Roho wa Mungu. Ninakuja mbele zako, ninaomba neema ya upatanisho, nipatane tena na Roho wako Mtakatifu, aniongoze, aseme nami, anisemeshe, awe taa ya miguu yangu. Ninaamini Bwana nitabarikiwa, nami kinywa changu akitoacha kusimulia matendo makuu utakayonitendea, katika jina la Yesu, amen. Kama umefuatisha maneno hayo, basi tambua tayari una kibali cha kuanza upya na Mungu wako. Basi funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mtoto wako. Asante kwa ajili ya biashara yake. Asante kwa ajili ya ndoa yake. Asante kwa ajili ya uchumi wake. Asante kwa ajili ya afya yake. Asante kwa ajili ya watoto wake. Asante kwa ajili ya uzao wake. Baba, tazama, alidhani kwamba akili yake inatosha. Alidhani kwamba akili yake inafaa. Alidhani kwamba anayaweza peke yake. Amesahau ya kwamba neno linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kumbe bila nguvu yako huyu mwanao hawezi, huyu dada hawezi, huyu kaka hawezi, huyu mama hawezi, huyu daktari hawezi, huyu mfanyakazi hawezi, bila mwongozo wako. Roho wa Mungu, tazama, ninaomba katika jina la Yesu, yoyote aliyeweza kusikia video hii, yoyote alitazama video hii na yu mgonjwa anatamani kujua wapi atapata matibabu, katika jina la Yesu apokee uponyaji mara moja. Katika jina la Yesu apokee uzima hapo hapo alipo. Ninaomba kwa ajili ya huyu dada ambaye biashara yake inakufa kila siku, biashara yake inapotea kila siku, biashara yake inateketea kila siku. Kwa jina la Yesu ninatamka biashara yako ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akakudirect, Wapi upeleke biashara yako, aina ipi biashara ufanye, sehemu gani ufanye biashara yako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama anapita kwenye migogoro ya ndoa, hajui namna ya kuweza kumtuliza mwenza wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Roho Mungu mpatie maarifa yatakayomuongoza njia sahihi, njia inayopaswa ya yeye kuenenda katika ndoa yake, katika jina la Yesu. Baba, maombi haya yakafanyike ufunguo wa majibu mapya kwenye maisha yake, yakafanyike ufunguo ya majibu kwenye ndoa yake, yakafanyike ufunguo ya majibu kwenye afya yake, yakafanyike ufunguo ya majibu kwenye biashara yake, katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe uliye mwaminifu, ninaamini shuhuda zitarudi kwako. Unastahili utukufu, heshima na uweza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa mtu wa Mungu The Seer Christian Komba. Mungu amenipa neema ya uonaji na ukombozi. Niko tayari kuomba na wewe. Niko tayari kumsihi Roho wa Mungu aniambie wapi unakosea, niweze kukushauri na ujue namna ya kutembea. Fatisha hapo chini, zinapita namba zangu za simu, zinapita mitandao yangu ya kijamii mengine. Nenda huko, tazama huko, kuna kitu kipya utajifunza. Na Roho wa Mungu akikushuhudia, unitafute ili tuombe pamoja, unitafute ili kuisapoti huduma, unitafute ili nikushauri. Basi usisite, usisite, nitafute nami nitaomba na wewe. Na hakika Mungu wa majeshi aliyenipatia nguvu ya ukombozi atakomboa biashara yako katika jina la Yesu. Atakomboa ndoa yako katika jina la Yesu. Atakomboa wanao katika jina la Yesu. Atakomboa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ubarikiwe.